Somo letu tunaloenda nalo linaitwa ushirika wa kweli. Kwa wewe ambaye uko hapa tayari nimeshakwambia dondoo za somo hili. Watu wa Pentekoste TV na wasalimu katika jina la Yesu. Mungu wetu akubariki, umekuwa ukiniombea. Mungu wetu akupe neema. Mungu akutunze na kukulinda. Ninawaombea na wapenda, na asante kwa Yesu wote ambao mnanitia moyo kunitumia sadaka zenu, maombi yenu, mmekuwa mkinitegemeza, makanisa mbalimbali, watumishi mbalimbali, wachungaji wenzangu, asanteni. Siwezi kuwataja majina kwa sababu wengine hawataki kutajwa, lakini natambua mchango wenu wa sadaka na jinsi ambavyo mmekuwa mkiniombea. Naomba twende tuangalie somo la ushirika wa kweli, True Biblical Fellowship. True Biblical Fellowship ndilo somo letu, na somo hili tutaliona kwa ngazi nne, ngazi nne, ngazi nne za somo. Tutaliona somo hili kwa ngazi nne. Ngazi ya kwanza, utangulizi wa somo. Ngazi ya pili, kusudi la somo. Ngazi ya tatu, muhtasari wa somo, na ngazi ya nne ni hitimisho la somo letu. Hizi ngazi nne ndizo tutakazo survey nazo kwa ajili ya kujifunza somo hili. Na kwa kuwa nina muda mfupi, nataka kuongea vitu vingi, naomba nikutajie maandiko ya somo. Kabla hatujaanza na ngazi ya kwanza, yapo maandiko ya somo. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 41 hadi 42. Hili ndilo tunalichukua kama andiko letu kuu. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka wapata watu 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume. Pili, katika ushirika. Tatu, katika kumega mkate, na nne, katika kusali. Amen. Amen. Mstari huu unayo masomo manne. Mstari huu tuliosoma wa 42 Matendo 2 una masomo manne kama tunavyoona: fundisho la kweli, ushirika wa kweli, meza ya Bwana pamoja na ibada ya kweli. Mstari huu unafundisha masomo hayo yote. Lakini pia naomba tuende mstari mwingine katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari huu wa 3. Biblia inasema, hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi, na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na Mwana. Unaona, ushirika wetu si tu ni sisi wenyewe, ni pamoja na nani? Na Baba na Mwana pia. Lakini pia waraka wa pili wa Wakorinto ambao umeandikwa na Mtume Paulo sura hii ya 13 mstari wa 14 unaongeza tena kitu kingine hapa. Mstari wa mwisho katika sura hii. Hii ndiyo kalamu ya Mtume Paulo aliyokuwa ana isaini katika nyaraka zake. Inasema, neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Kumbe ushirika huu sio tu Kwa ajili ya Baba na Mwana ni ushirika ambao unatengenezwa na Roho Mtakatifu. Swali la kujiuliza, naweza kuwa mshirika bila ushirika? Swali la kujiuliza, ninaweza kuwa mshirika bila ushirika? Tutaliona linajibiwa na utangulizi wa somo letu. Tuangalie mambo matatu katika utangulizi.